Mjadala wetu tunatazama mchango wa nyuki kuleta kilimo chenye tija, na mgeni ni Hussein Msuya. Huyu ni kamishna msaidizi wa uhifadhi rasilimali nyuki kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS, ndio ambaye tutakuwa naye hapa, Anwar Mkama pamoja Joseph Bura.
Naam.
Karibu sana kamishna msaidizi wa uhifadhi wa rasilimali nyuki TFS, tuweze kuzungumza hapa kuhusiana na rasilimali nyuki.
Inahusiana na mkakati wa kilimo.
Karibu kae.
Karibu sana kamishna.
Asante sana.
Naam, karibu sana. Habari za asubuhi?
Salama tu, habari za kwako?
Salama kabisa. Wanasemaje huko wakala wa hifadhi, wakala wa usimamizi wa misitu Tanzania TFS?
Sisi tuko vizuri na tunaendelea kuhifadhi mazingira na kuanzisha kuzalisha mazao ya misitu pamoja na ya nyuki.
Hakika. Sawa sawa.
Ndio.
Tuanze moja kwa moja, uhusiano wa nyuki na kilimo ni upi hasa? Maana mnajua nyuki wanafugwa kwa vipi, wanaingia kwenye hasa wanaingia kwenye kilimo namna gani? Pengine mtazamaji angependa kufahamu ila kwa uchache katika mjadala wetu hapa.
Okay. Nyuki ni mdudu na ni kiumbe mojawapo ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia, na nyuki ana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha uwepo wa chakula duniani. Na anaingia vipi? Tabia ya nyuki ni kwamba huwa anatafuta yale maji matamu au ule unga. Anapotembelea maua, anachokifanya anasafirisha mbegu za ua la kiume kwenda kwenye mbegu kwenye ua la kike. Kwa kufanya hivyo anafanya kitu kinachoitwa uchavushaji. Anapochavusha manake anarutubisha, anafanya kuwepo kwa mbegu, kuwepo kwa matunda, kuwepo kwa bidhaa mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo ina maana mchango wake ni kwenye kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana, chakula kinapatikana. Kwa hiyo nyuki ana mchango katika kuhakikisha kwamba uwepo wa chakula duniani unaimarika. Kwa hiyo nyuki anapofanya hiyo kazi tunasema kwamba anachavusha. Kwa hiyo huduma anayotoa nyuki kwenye kilimo ni kubwa kweli kweli,
Kwa hiyo ile kipindi anatafuta poleni kutoka kwenye ua moja kwenda nyingine, yeye anatafuta kwa manufaa yake, lakini anasambaza.
kutoka kwenda ua lingine kwa manufaa yake. Lakini anapofanya hivyo anasaidia kuhakikisha kwamba ua linarutubishwa.
Ala.
Likirutubishwa manake unapata mbegu. Zile mbegu ndio chanzo cha mazao, mbegu ndio chanzo cha miti, mbegu ndio chanzo cha mimea yote, karibia yote.
Sasa wakulima wenyewe pengine kamishna msaidizi wanatambua hilo, maana wakati mwingine kuona kama nyuki ni usumbufu kwamba wanachavusha wanatusumbua bana.
Yeah. Aja,
Ya, ni kweli mtu ukimtajia nyuki, yeye anakupeleka kwenye asali, anakupeleka kwenye nta
Kwenye asali.
Na pia kung'atwa.
na pale kung'atwa.
Anaona ni hatari.
Basi hayo hayo. Lakini sasa bila kutambua nyuma ya pazia nini kimejificha anapofanya hivyo, ni kwamba wakulima wengi, wafugaji wako, wakulima wanaoelewa kwa Tanzania au kwa nchi za Afrika, uelewa sio mkubwa sana kulinganisha na nchi ambazo zimeendelea. Nchi zilizoendelea kilimo chao kikubwa sana kinategemea uwepo wa nyuki au wadudu wengine wanaochavusha. Umeona? Lakini kwetu sisi kwa sababu ya nchi za Afrika tumejaliwa kuwa na mazingira yetu ni ya asili, ni asili kwa sasa hivi, lakini vile vile kuna wadudu wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo na uchavushaji unaofanywa unafanywa bila sisi kutambua. Kwa hiyo tunasema nyuki hawa wanaofanya uchavushaji huo inafanywa bila sisi kuwa na utambuzi. Lakini kwa kiuhalisia ni kwamba kuna kazi inafanyika. Tunaongelea kuhusiana kilimo kwamba weka mbolea, weka maji, palilia, sijui fanya nini. Kama utasahau mchango wa nyuki na wadudu wengine wanaochavusha, ni kwamba uwepo wa mazao, wingi wa mazao, kilimo cha kibiashara maanake kitakuwa hakina tija.
Kamishna, sasa kwa maelezo hayo na umuhimu ambao unaueleza na mkulima na kufuatilia, unamaanisha sasa tuanze kufuga nyuki na kuweka mizinga kuzunguka shamba ili kuwa na mazao bora?
Ndio.
Na vipi kuhusu wale, utaungaliza maelezo hayo, na vipi kuhusu tunaopiga dawa kwa ajili ya wadudu wengine waharibifu kwa ajili ya mazao, wakati huo unamhitaji nyuki achavushe?
Umesema swali zuri sana. Na ni kwamba kwa sababu nyuki anafanya au wadudu wengine wanafanya uchavushaji bila sisi kuwa na taarifa, maanake ni kwamba kuna hatari ya kuwaondoa kwenye uso wa dunia. Kwa sababu mfano kilimo ambacho kinatumia kemikali nyingi kupita kiasi, lakini vile vile uharibifu wa mazingira ambao unapelekea kuondoa mazalia ya nyuki hao au wadudu wengine, wakiondoka kwenye uso wa dunia, manake tuna hatari sasa ya hii tija ya kilimo tunayoitegemea itaendelea kupungua. Na uharibifu wa mazingira unaofanyika, ina maana kilimo kingi cha Tanzania, kilimo cha au cha nchi za Afrika kinategemea mvua, na mvua inategemea mazingira ambayo yameimarika. Sasa mazingira kama hayajaimarika, yameharibiwa, lakini matumizi ya kemikali kuzidi kiasi, tuna hatari ya Ya kupoteza hawa wadudu, na maana yake ni kwamba nguvu zote tunazoziweka kwenye mbolea, kwenye umwagiliaji, kwenye nini, zitakuwa bado ile tija haita. Ili kuwa na tija kubwa sasa inatakiwa muunganiko wa vyote hivyo. Mbolea, matumizi ya kemikali kwa kiasi au kwa mtaratibu ambao unaotakiwa, lakini vile vile kuangalia mchango wa hawa wadudu ambao wanaotuzunguka. Kwa hiyo ninachokisema, wafugaji wengi kwenye vijiji vyetu, asilimia kubwa kule vijijini watu wanaweka mizinga bila kutambua kwamba wanafanya hiyo kazi
Tunako kwa ajili ya asali,
kwa ajili ya asali, lakini kumbe wanafanya na kazi nyingine ambayo wewe hauitambui. Sasa ili sasa kuendana na kuongeza wingi wa mazao ya kilimo na ya biashara, tunakuja sasa na ukiweka mizinga miwili au mitatu au minne kwenye eka moja yako ya alizeti au parachichi au passion fruit, manake una uhakika wa kupata mbegu au mazao ambayo ni kwanza mazao mengi na thamani yake inaongezeka.
Naam.
Hata utamu wa passion fruit
Inakuwa zaidi.
Ile ladha ile.
au tikiti maji likipata uchavushaji wa nyuki, ule utamu wake unakuwa ni kubwa, lakini vile vile hata umbo lake linakuwa ni zuri, sio umbo ambalo limejikunja kunja. Au kama ni maharage, utapata mbegu ambazo zimebonyea bonyea au ambazo utapata mbegu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo katika biashara tunaangalia ule vile vile ubora wa zao ambalo unaliuza. Kwa hiyo huu mchango unasababishwa na hawa wadudu wanaochavusha, na katika uchavushaji wa wadudu wote duniani nyuki ana asilimia zaidi ya 80.
Kwa kusema hivyo sasa, kamishna msaidizi pengine Anwar pamoja na mtazamaji wetu pamoja na Bura, kwa hiyo kuna haja maafisa TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwenda sambamba na maafisa ugani kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda pamoja.
Hilo halina shaka, hilo halina shaka kabisa. Hivi vitu ni huendi kwa, yani sisi hawa wakulima tunaoongelea hawako ni wale wale. Kwa hiyo tunapotoa hii service au hii huduma, hakuna, huwezi ukatenganisha kilimo na ufugaji nyuki. Huwezi ukatenganisha kilimo na uhifadhi wa mazingira. Hivi vitu havitenganishwi, ni vitu vinavyokwenda pamoja. Kwa hiyo juhudi za pamoja ndio zinazotupelekea sisi tuweze kufanikiwa kwenye agenda ya kilimo cha biashara.
Mimi na swali moja hapo. Sawa, anachavusha. Je, haiwezi akachavusha mmea vamizi katika eneo ambalo wewe huhitaji? Kamishna msaidizi.
Hilo ni eneo lingine, eneo la mimea vamizi ni eneo lingine vile vile ambalo inawezekana.
Lakini inawezekana hiyo. Kwa lazima wakulima wawe makini katika hilo.
Inawezekana. Na aliongelea hapa kuhusiana na matumizi ya kemikali kwamba ni kweli kilimo, tunajua kwamba kwenye kilimo lazima tunatumia dawa. Sawa, eh? Ili uweze kupata mazao lazima utumie mbolea, utumie dawa. Lakini sasa namna gani unatumia ile mbolea, namna gani unatumia ile dawa, ni lazima usiathiri viumbe vingine ambavyo vinakusaidia wewe kwenye upatikanaji wa mazao yako. Kwa hiyo lazima kuna kitu kinaitwa integrated pest management. Yaani kwamba hizo dawa namna gani unatumia, ni kwamba lazima kuna kama ni mkulima huyo huyo ambaye ndiye ana nyuki, maana lazima wakati wa kutumia dawa uhakikishe kwamba ufanye madhara kwa nyuki wako.
namna kudhibiti hizo dawa.
Kama ni wakulima wawili tofauti, maana lazima uwe na makubaliano. Bwana, mimi nina mizinga hapa ina nyuki na wewe una shamba lako liko karibu. Mnakubaliana ni wakati gani wa kutumia zile dawa ili usiweze kuwadhuru, kwa sababu wale nyuki wanakusaidia wewe kuongeza wingi wa mazao yako, lakini vile vile wanakusaidia kupata asali.
Naona wakulima wengine wanapuliza dawa majira ya jioni ama giza linakaribia. Hii ni namna sahihi ya kuhakikisha kwamba nyuki wanakuwa salama?
Kuna dawa ambazo mfano jioni nyuki tayari wameshakwenda kulala. Sawa, eh? Yaani jioni hawafanyi kazi. Maana ule muda wote kuanzia jioni mpaka asubuhi ile dawa itakuwa inafanya kazi. Ikifika asubuhi kama ilikuwa na nguvu, ile nguvu yake inaweza ikawa ishapungua.
Imepungua.
Nyuki wanakuwa salama.
Watakuwa wako salama. Lakini wakati mwingine kuna dawa ambazo sasa hivi unajua dunia jinsi ilivyo. Ina dawa ambazo zinatengenezwa sasa hivi ambazo hazina madhara kwa wadudu wanaochavusha. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hawa wadudu hatuwapunguzi. Yaani kuna hatari au kuna hatari kubwa sana mbeleni ya kupungua kwa makundi ya nyuki na wadudu wanaochavusha. Kwa hiyo jitihada nyingi zinafanywa na wana mazingira na wana ekolojia kuhakikisha kwamba hii athari haionekani. Kwa hiyo kuna dawa ambazo ziko selective, zimetengenezwa purposely kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyuki hawadhuriki, lakini sio nyuki tu, hata wadudu wengine wanaochavusha. Vipepeo ni mmoja wapo.
Naam.
Hatutakiwi kuwapoteza kwenye ulimwengu kwa sababu ile mfumo ekolojia, kwa sababu sisi tunaishi kwenye mfumo ambao unategemeana.
Tunategemeana.
Tunategemeana.
Ukiondoa kimoja unasababisha madhara kwa kingine.
Aha. Kamishna msaidizi, kuna ripoti nishawahi kuiona kwamba bidhaa ambazo sisi tunazitumia kutokana na nyuki ama tunazozitegemea ni chache sana. Nyuki ana bidhaa nyingi sana.
Yes.
Hebu tupe nafasi utuambie bidhaa gani nyingine.
Ni kweli hata ninapoongelea kuhusiana na hizi bidhaa, sisi tunasema nyuki anazalisha asali na nta.
Lakini vile vile katika mchango nilikuwa naongelea wa kilimo, thamani ya uchavushaji unaofanywa na nyuki ni mara 10 mpaka 20 ya thamani ya mazao yanayozalisha nyuki kama asali. Hii asali tunayoiona hapa au nta ni thamani ndogo sana kulinganisha na inayofanywa na Lakini licha ya asali na nta, nyuki vile vile ana mazao mengine anayozalisha.
nyuki.
Kama hii ndio nilikuwa naongelea inaitwa huduma ya uchavushaji. Ni mojawapo ya zao lingine la nyuki linalofanya huduma na anapochavusha ana ile chavua anayoichukua kutoka kwenye ua moja kwenda jingine. Ile kwenye mwili wake nyuki ana kwenye miguu yake ana viungo maalum vya kuchukua ile chavua. Kwa hiyo ile chavua mara nyingi ni chakula chake, anaenda nayo kwenye mzinga. Akienda anahifadhi, akihifadhi ni mojawapo ya chakula chake. Ile chakula ni chakula ambacho kina nutrition, kina thamani kubwa sana.
No.
Kina viinilishe vya kutosha, kina madini ya kutosha, kina protein za kutosha. Kwa hiyo ile ni moja ya zao lingine tunaweza tukalivuna. Kwa hiyo zao lingine la nyuki tunaweza kuvuna ni chavua au inaitwa pollen.
Chavua.
Na ni mojawapo ya chakula ambacho ni tunasema ni food supplement. Yaani ni chakula ambacho badala ya kula supplement hizi tunazonunua dukani, unaweza kula supplement ambayo ni ya uhalisia au ni ya asili.
Chavua hiyo.
Ile ni nzuri sana.
Lakini watu wote wanafahamu hivyo.
Sasa pengine pamoja na hayo ya Bura hilo, kuna mwongozo wote ambao unawajenga pengine wakulima kuandaa kuhusiana na swala zima la uchavushaji?
Yes, kuna mwongozo. Wizara ya Maliasili na Utalii wametengeneza mwongozo huu hapo unaitwa mwongozo wa kusimamia makundi ya nyuki kwa ajili ya uchavushaji. Huu hapo mwongozo. Huu mwongozo umetoka hivi karibuni, na kwa sababu haya makundi yanayochavusha tunaita ni makundi ambayo unafuga nyuki kwa ajili ya kuchavusha. Si ndio? Unafuga kwa ajili ya kuchavusha, maana yake unaweza ukamkodisha mtu makundi akaenda akaweka shambani kwake, baada ya muda wewe, baada ya mazao yako kupata ile huduma unayaondoa. Kwa hiyo huu ni mwongozo ambao tumeuandaa kwa ajili ya kusaidia wafugaji na kusaidia wakulima, lakini na kusaidia watu wengine ambao wanataka kujikita kwenye kilimo.
Kilimo.
Kwa hiyo ni fursa nyingine hii ya kufuga nyuki kwa ajili ya huduma za uchavushaji. Kwa hiyo huu ndio mwongozo.
Kwa hiyo nitakuwa nakodisha pia nyuki wangu.
Yes, unaweza ukawa na makundi yako ya nyuki, mwenzako anahitaji, unamkodisha, anakulipa fedha, lakini baada ya hapo unapata mazao mengine.
Lakini kamishna msaidizi iwe kwenye wakulima tu, isiwe kwenye mambo yetu mengine ya kutumiana yale.
Pengine TFS imekuwa karibu sana wakati mwingine kutoa msaada kwa watu wanaotaka kufuga nyuki ili kwa ajili ya kuwashirikisha watunze misitu.
Ndio.
Huu mkakati ukoje na unagusa watu wa maeneo yapi ili wanaokufuatilia wajue kuna namna ya kunufaika na mizinga kutoka kwenu ili waingie katika mpango huu?
Aha, huu mpango huu wa kuwa karibu na jamii, sisi kwa sababu TFS tumepewa dhamana ya kusimamia misitu nchi hii. Kwa hiyo ile jamii inayoishi kando kando ya misitu tunawapa elimu ya uhifadhi, lakini elimu ya uhifadhi peke yake haitoshi, tunawawezesha vile kiuchumi. Kuna provision ya mizinga ambayo tunawapa, lakini ni wale wanaoishi kando au jirani ya hifadhi,
Ya hifadhi.
Mizinga ya kisasa hiyo.
ili wawe chachu ya uhifadhi, lakini wapate kipato vile vile. Yani sio unahifadhi tu, lazima wewe unapata chochote.
Hakika.
Kwa hiyo huo mpango upo kwa wale zile jamii zinazoishi karibu na hifadhi za misitu.
Aha.
Ndio.
Sawa.
Anwar pamoja na Bura, bila shaka mmepata kufahamu sasa
Kabisa, nikianza kufuga
Sana sana.
kuhusiana wakati kamishna msaidizi akipata
nyuki nitakuwa nawakodisha.
Ila kitu kizuri ni kwamba mimi ninachofurahi ni kitu kizuri ni kwamba tunaona hata vyuo vyetu vya elimu ya juu hivi sasa vimeanza kuwa, kuna chuo bila shaka inatoa degree kama sikosei ya nyuki.
kikombe cha chai.
Kama sio degree basi kina department ya nyuki. Nadhani chuo kikuu cha Dar es Salaam kina hiyo katika ilani yake ya kilimo.
SUA nadhani pia Morogoro.
SUA ipo pia nayo na chuo kikuu cha Dar es Salaam ipo.
SUA ipo, yes.
Kwa hiyo bila shaka itasaidia sana kupata wataalamu wengi.
Yeah.
Bila kusahau Mweka kule.
Hiyo bwana ni hatua moja kubwa sana tuliopiga hiyo ya elimu. Kwamba sasa hivi tuna degree ya nyuki inatolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna degree ya nyuki inatolewa na Chuo Kikuu cha Sokoine, Mizengo Pinda Campus iko kule Mpanda.
Naam.
Lakini vile vile tuna foundation course inayotolewa na chuo cha ufugaji nyuki Tabora. Pale tunatoa certificate na diploma.
Unaisoma kwa muda gani?
Diploma miaka mitatu na diploma na certificate miaka 2. Kwa hiyo foundation ipo na vile vile tuna chuo cha tuna taasisi ya utafiti wa nyuki ambayo iko ya misitu na nyuki ambayo iko Morogoro. Kwa hiyo kwa kujumuisha yote hii tunatengeneza watu ambao wana weledi wa kwenye sekta ya ufugaji nyuki, lakini vile vile ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi, na Mazao yake au mazao yake tulisahau kutaja, kuna kitu inaitwa sumu ya nyuki.
Yeah. Wataalamu. Sumu ya nyuki.
Sumu ya nyuki.
Sumu ya nyuki kwa kitaalamu inaitwa ni bee venom.
Hivi
Inatumika sana kwenye tiba mbadala. Tiba mbadala.
Hivi akikuuma ni kweli kwamba anaongeza kinga ya mwili?
Ili tuanze kupita karibu na mizinga.
Ukipata mishale miwili mitatu, anakusaidia. Kwa sababu gani?
Labda kamishna amalizia sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki. Nadhani kuna watu wanataka kufahamu zaidi ya sumu ya nyuki.
Hiyo sumu ya nyuki, nyuki kwenye mwili wake anatoa ile ana mwiba. Kwa hiyo huwa anadunga. Nyuki sema hang'ati, huwa anadunga.
Anadunga.
Anakuachia.
Hana meno.
Akipiga anaacha pale pale.
Akipiga anaacha mwiba. Na yule mwiba akiwacha, ile ndio sumu yake ile. Na ile anafanya vile kwa sababu ya kujilinda. Lakini ile sumu inapoingia kwenye mwili wa binadamu inafanya mwili uchochee, utengeneze kinga dhidi ya sumu. Unajua mwili huwa kwa hiyo unapotengeneza kinga dhidi ya ile sumu, tayari una vichocheo vya kinga ya mwili vinapatikana.
Vinaamka.
Vinaamka. Kwa hiyo ndio siri ya sumu ya nyuki.
Sasa unaivuna vipi sasa hiyo? Unaivuna vipi hiyo?
Hiyo sumu ya nyuki inavunwa. Kuna vifaa, yani katika utaalamu wa teknolojia unaweza, kuna vifaa maalum ambavyo unaweka kabla nyuki hajaingia kwenye mzinga. Unamharasi kabla hajaingia kwenye mzinga, anachokoza, anadunga kwenye kile kifaa, anapodunga anaacha ile sumu yake.
Unawachokoza.
Anaacha mle.
Kwa hiyo ile sumu baada ya hapo unaikusanya. Na huo ni utaalamu wa hali ya juu kwa sababu ile sumu ni protein. Yaani ni protein nature. Kwa hiyo kuna utaalamu sana wa kuweza kuivuna ile sumu ya nyuki. Na kwa hapa Tanzania tuna kampuni moja iko hapa Sinza hapa, wameshaanza kuvuna sumu ya nyuki na wanatoa tiba hiyo mbadala. Ni tiba mbadala tunasema, ni tiba mbadala kwa watu ambao wana maradhi mbalimbali.
Lakini namna rahisi kwa anayekufuatilia kwa sasa ni kupita tu karibu na mzinga kidogo.
Ni kupita tu karibu na mzinga.
Kwa hiyo nikiwa na mizinga yangu nitakuwa napitisha watu kwa kutoza.
Alafu cha akikuachia sasa.
Alafu wale wafugaji nyuki wengi, ukiwaona wale wafugaji nyuki wale wako vizuri sana, wako imara
Wako imara, wako imara kweli kweli.
Okay, yeah.
kweli kweli, afya zao sio za
Kwa sababu wanakamata yale masega yale kwa kutumia nani?
masega, na vile vile wanakula kule kwenye asali au kwenye wakati wanavuna asali. Kuna kitu kina kimoja sana kinaitwa maziwa ya nyuki. Sasa wale wazee wale au watu tunaovuna asali sisi tunafahamu siri ya maziwa ya nyuki.
Sawa sawa.
Yaani kamishna, kwa kusema hivyo, kuna njia yetu fulani hivi ukiwa unaenda leo watapita watu wengi sana.
Sawa.
Yaani hiyo njia nadhani mnaifahamu bora.
Ili udungwe na nyuki.
Leo utapita watu wengi sana ile njia.
Sawa. Sasa Kamishna Msaidizi, tuende katika swala zima la uharibifu wa mazingira na ufugaji wa nyuki. Tunajua vina uhusiano, vina mchango gani hasa kwamba kwa kawaida anayefuga nyuki wakati huu pia huwa anahifadhi mazingira pengine pasipo kujua. Elimu hii ikoje?
Yes, ufugaji nyuki, mfugaji nyuki yote yule ni muhifadhi namba moja. Kwa sababu nyuki hawezi kukutengenezea asali au hawezi kuchavusha kama hakuna mimea. Kwa hiyo huwezi ukafuga nyuki alafu ukawa umeondoa mimea yote au ukakata miti. Kwa hiyo yeye ana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba ile miti inakuwepo. Mfano maeneo ya Tabora kule miombo. Miombo mingi iliyoko kule huwa ni kwa ajili ya kuzalisha asali. Asali nyingi inazalishwa maeneo ya mikoa ya magharibi.
Yeah.
Kuna miombo ambayo yenyewe inazalisha asali ya kutosha.
Naam.
Sasa wale wafugaji hawawezi kuwa waharibifu wa ile miti hata siku moja.
Sababu mti ule ni rasilimali.
Ule ni rasilimali, ni rasilimali nyuki. Lakini vile vile mfugaji wa nyuki atahakikisha kwamba maji yaliyoko karibu au vyanzo vya maji vilivyoko karibu anavihifadhi, kwa sababu nyuki anahitaji maji wakati anafanya kazi yake.
Hakika.
Kwa hiyo wafugaji wa nyuki wote ni wahifadhi wa mazingira.
Aha.
Sasa inakuja kwamba kuna watu ambao wanaharibu mazingira. Mfano moto ni adui mkubwa sana wa mazingira. Lakini ukataji miti hovyo kwa labda kwa kutengeneza mkaa au kwa kilimo ambacho ni cha kuhamahama. Unajua kuna kilimo ambacho ni kilimo ambacho ni kiharibifu. Kwamba unakata leo mwaka huu, mwaka ujao unahamia sehemu nyingine. Badala ya kukaa kwenye eneo moja ambapo utatumia pembejeo ambazo zinahitajika ili uimarishe uzalishaji, wewe unahamahama. Kwa hiyo hivyo kilimo cha kuhamahama au uchomaji miti hovyo au uharibifu wa mazingira, huo unakuwa ni adui mkubwa sana kwa wafugaji wa nyuki. Na kwa hiyo kupoteza mazalia ya nyuki kwenye mazingira.
Naam, Kamishna Msaidizi, pengine tunapoelekea sasa kipindi chetu muda umeisha, tumalizie, tunawacha vipi wa Tanzania mtazamaji? Upi ni wito wako sasa kwa Mtanzania mkulima, lakini yule ambaye pia anaishi karibu pengine na misitu kuhusu nyuki?
Ya, wito wangu ni kuweza kuhifadhi mazingira, kuhifadhi maeneo ambayo nyuki wanapatikana, lakini ushirikiano mkubwa kati ya wafugaji, wakulima na sekta mbili hizi, sekta ya maliasili na sekta ya kilimo ni muhimu sana tukafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba Juhudi zote za serikali za pembejeo nini na tunatumia rasilimali na akili zetu zote na utaalamu wetu wote kuhakikisha kwamba lengo moja tu, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ongezeko la mazao
na ile pia swala la ruzuku na ruzuku pia zilizotolewa
vile zinazotolewa. Hizo ni jitihada zote za serikali hizo. Kwa hiyo wataalamu tupo, tutumie hizo fursa, tutumie hii opportunity iliyopo sasa hivi kuhakikisha kwamba tuna empower, tunawapa watu wetu elimu ya kutosha ni jinsi gani wanaboresha kilimo chao, ni jinsi gani wanaboresha mazao yao na biashara zao ili kuwasaidia kwenye uchumi wao.
Naam, shukran sana Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Rasilimali Nyuki kutoka Wakala Huduma za Misitu nchini Tanzania TFS, Hussein Msuya. Tunakushukuru sana na hongera sana pia, tulikubana sana hata muda wenyewe kutoka hapo Kwa hiyo kwa nukta hii unaweza kuchukua chai na ukiona unatoka uendelea kupata chai ukiketi pale, na tunashukuru sana kwa elimu uliyoitoa.
mpaka chai kupata nafasi ya
Na uzuri ni kwamba chai na asali.
Na Anwar Kosoni mwana mazingira pia tutaendelea kusalia hapo. Naam.